Nilikuvumilia wewe mchungaji, nilimvumilia huyu kwa sababu nilijua matatizo yetu ni ya kwetu tu.
Ni Jeni ndo alimuua Michael akamweka kwenye gari yangu Diana. Sasa hivi nina uhakika. Kumbe Jeni ni mshenzi kiasi hichi.
Haujaziona vipi wewe? Hebu acha data bwana.
Yaani huyu kenge halali tena chumbani kwangu. Yaani sasa hivi ni kumpiga matukio huyu mjinga huyu mpaka ahame humu ndani. Mungu nisamehe sana, sikufanikiwa kwa nguvu za giza. Sofia,
Tupo nje, njoo tufungulie.
Sawa. Hilary,
Hivi sasa siku hizi unavulia wapi?
Humo humo.
Kuna saa tatu sizioni humu ujue. Unajua zilipo?
Mzee. Sylvia. Niachie hilo swala Sylvia. Safari hii nitaongea naye mwenyewe. Nitaongea kabisa. Siwezi kumwacha endelee na tabia hii. Hapana.
Listen. Ila ni mzee wako simuogopi. Yaani simuogopi kabisa. Yaani ninamvaa mwenyewe sasa hivi.
Niachie. Ngoja niongee naye.
Mbona mjeja na mabegi?
Tutakuja tu siku nyingine kuhamia Jeni.
Sasa mmekuja kufanya nini?
Tulikumisi tu, tukaona bwana tuje tukusalimie. Hivi siku hizi tunakaa usafiri kakuzurulia.
Tena wewe umtafute Jacob umwambie kilichotokea. Ukija kukamatwa na polisi shauri yako.
Unanikumbusha wewe, unaona sasa mpaka show wangu ananikumbusha. Kwa hivyo show, nisaidie simu yako mara moja ili niweze kumpigia. Asante sana kwa kunikumbusha. Jamii, nilifuta namba yake muda mrefu kuanzia kipindi kile.
Nimemsave tumio.
Jamani.
Alianza Hani, akaja Sweetheart, akaja Habi, majina yote ya mapenzi ya mahaba yote nimempa yule baba. Nikafuta, nikaja nikamsave Tumbili, pasua kichwa. Hebu acheni nyumbani, au majina mengine yanachekesha sana. Mjisikie mko nyumbani.
Haya.
Pasua kichwa. Mwanangu kanikimbia leo sasa hivi kanisani.
We,
Yaani namtafuta vibaya mno.
Oya mzee, vipi kwa nini ulitoroka sasa? Kwa nini ukakimbia?
Ndugu yangu, kiukweli mimi siko tayari kuwa single.
Ehe. Lakini tabia za watu waliopo single hutaki kuziacha.
Unajua hofu yangu nini?
Eh.
Vipi nikimkosa mwanamke mzuri mwingine kama Jeni?
Anyway, hilo nalo jambo, kwa sababu unajua watu kama wale wanatokeaga yani nadra sana, yani mara moja kwa karne nyingi sana. Na nadhani kikubwa basi na wewe pia umtafute Jeni umwambie ukweli.
Sasa ukweli kuhusu nini?
Aisee mzee. Yaani ni simple tu. Unamtafuta na umwambie ukweli kwamba unataka kumpoteza.
Siwezi kujishusha hivyo mzee wangu. Yaani wewe mwache nimkimbie kimbie, mwenyewe atajiongeza tu, atajua huyu jamaa ananikimbia kwa sababu gani.
Anyway,
Isingewezekana kuonana mimi na wewe kesho hivi, ni lazima tulikuwa tuonane leo boss.
Of course unajua mimi huwa sipendi biashara zangu zikilala, na ndio maana pia nimekushtua uje, ila kuna jambo moja Jacob kanisanua pia kukuhusu wewe, na kama linanitia hofu hivi kidogo.
Chakula?
Hapana.
Mama amelia jikoni, nahisi bado ametununia.
Chana naye.
Niambie mzee, leo umepata shilingi ngapi?
Zero. Mimi nilishasahau kabisa habari ya kutafuta hela hapa mjini bwana.
Kwa hiyo mzee, saa zangu ulivyoziiba ulipata shilingi ngapi?
Hilary, naomba.
Shilingi ngapi baba?
Azam TV kwa kushirikiana na kampuni ya Mr. UK tumeungana kukuletea runinga yenye uwezo wa kuunganisha kamka ikiletwa kwako na Mr. Tunahakikisha tutapita kila kona ya nchi hii kukusogezea TV hii pamoja na kamka, bidhaa bora kutoka kwa Mr. TV janja yenye ukubwa wa inchi 32 na muonekano ang'avu, yani HD. Ukinunua utapata dishi pamoja na kamka kutoka Azam TV. Ndani yake imeunganishwa kifurushi cha shilingi 25,000 ili upate burudani ya michezo, tamthilia, katuni, muziki na filamu zote kali kutoka ndani na nje kwa shilingi 350,000. Karibu utembelee maduka ya mawakala wetu sehemu mbalimbali nchini ujipatie TV yako inayopokea kamkad kutoka kwa Mr. Hey, hii sio TV tu, ni TV inayopokea hadi umeme wa sola na ina warranty ya mwaka mmoja. Mr. anasema burudani iendelee.
Azam TV, burudani kwa wote.
Umeruhusu vipi mdogo wako Bahmadi kwenda kumuoa?
Kamuoa Ahmadi kaoa tena.
Tena bado zamu yako.
Who is that girl I saw you on the phone? What?
Kucha kumekucha.
Alafu aliyokuoa rafiki wa brother yangu Shinzu.
Nimemwacha mke wangu mdogo kwa talaka hii.
Talaka yako haikusihi na wala sio halali kabisa.
Hana mapenzi na mimi jia cha Nusrat. Naondoka.
Mama Fatima chante nanga munene, chante ya Tanzania, chante ya Zanzibar. Ngoja kwa.
Wewe ni mpelelezi.
Wewe wazungumza nini?
Fatima, samehe mumeo.
Mimi ndoto yangu lazima nikaishi Ulaya. Hii kuwazungusha kwa karimu na wajaza tu na mimina na arusha huko. Tatu nataka tule mabofu kila siku na mashokishoki hapa Zanzibar.
Yes, Zanzibar is so beautiful.
Chavurugwa na yangu sitaki.
Kilichomponza ni moyo wake.
Sinema zetu.
Hakika ni za kwetu.
Tena mna mafanikio hapa. Mimi ndo maana nakwambia huyu yani dawa yake ni moja. Akija tumkabe, tumbane, aseme ukweli, kazi imeisha.
Acha ujinga Sofia. Wewe uone kama itakuwa kesi hiyo.
Kama ndio hivyo basi twende polisi.
Umeanza unavyojua kukera. Mambo kama kipindi kile twende polisi, una ushahidi?
Nikwambie tufanyeje basi? Basi akija hapa, mimi nifanye tu kujishusha, nimuulize kiustaarabu. Umenielewa? Alafu liwalo na liwe. Iwe hivyo.
Labda hivyo.
Simu yako inaita.
Alo? Jamani. Hospitali gani? Jamani, mama mkwe wangu ameanguka huko na amepelekwa hospitali, hali yake mbaya sana. Mtanipeleka? Sofia, naomba funguo ili niwahi haraka.
Labda nikuulize, kwa nini hatujaenda naye?
Mimi sijui. Mimi mwenyewe siku hizi namchukia, ameshakuwa kama adui yetu.
Oi, Diana.
Kuhusu nini?
Unajua Jacob hakuamini wewe.
Kama Jacob aniamini, hiyo inaingiliana nini na biashara zetu? Kwa sababu mimi nimefanya biashara na wewe, sijafanya biashara na Jacob. Kutakatisha pesa sinafanya na wewe, kwani nafanya na huyu Jacob?
Of course hapana, kwa sababu unajua Jacob ni mtu ambaye anakufahamu zaidi sana kuniliko mimi. Alafu pia unajua biashara tunayoifanya ni ya watu wenye hela chafu sana.
Mzee, yani ni watu ambao wanaweza wakakuua ukiwazingua.
Najua. Hivi miaka yote hii anayefanya kazi yenu ni nani?
Of course ni wewe na Hilary, lakini chini ya uangalizi wa Hilary.
Kinachomfanya Jacob mimi asiniamini ni nini?
Kwa sababu wewe na Hilary ni marafiki wa karibu sana na ni wa muda mrefu, lakini unamsaliti Hilary kwa mkeo.
Hivi na wewe Link, unawezaje kumwamini huyu Jacob? Mtu ambaye amekula kiapo kanisani, atamlea mke wake, atamtunza, atamhudumia, atamfanyia kila kitu. Mwanamke ambaye wameishi chumbani kwa miaka 8, wameapa kufa na kuzikana, hawataachana. Lakini huyu bwana amemsaliti mkewe. Unawezaje kumwamini?
Hilo nalo jambo, umesikia hiyo? Bonge la point yani kweli. Nakwambia Deo ana bonge moja la point.
Basi bwana mwanangu. Nimemsearch, nikamsearch jamani, nikamsearch fasta fasta pale. Nilipomsearch sasa nikapata kisimu cha tochi na kama 30,000.
Au kuogopa?
Sasa unaogopa nini mwanangu? Kawaida vitu kama hivyo hiyo.
Hapo ilikuwa lini?
Hiyo ilikuwa mwaka jana. Nahisi kule Gongo la Mboto kwa bibi.
Mwaka jana ulikuwa hapa babu. Mwaka jana ulikuwa hapa. Rafiki yako yule mnapendana kinoma yani.
Ah.
Cheza, cheza, cheza. Cheza.
Naweza kukaa chini?
Kaa tu mzee, kaa.
Nisamehe sana mwanangu.
Mzee, hii si mara ya kwanza wala mara ya pili. Naomba tu usijisikie aibu. Mzee wangu, najua kabisa ili tatizo la wizi liko kwenye damu yako. Tukiwa bado vijana wadogo, nakumbuka baba, kila tukila kuku nyumbani ilikuwa ni lazima nisikie makelele kwa majirani wanawatafuta kuku wao. Si unakumbuka? Baba yangu, najua kabisa kuna wakati uliiba ili sisi tupate chakula nyumbani, uliiba ili twende shule. Of course sio tabia nzuri, sio tabia nzuri hata kidogo, lakini acha nikwambie baba, I really appreciate. Natambua kabisa ulikuwa unafanya hivyo kama baba wa familia ili tupate chakula, familia ikae salama. I know.
Kumbe ulikuwa unanichora eh?
No, si kwamba nilikuwa nakuchora baba. Mi najua kabisa una matatizo ya pesa, lakini haukuamua kunishirikisha na mi nikaheshimu hilo.
Nisamehe mwanangu.
Baba, hebu leo nielezee kama kijana wako, una shida ya pesa?
Milioni 99 mkopo wa benki.
Baba, hizo zote umezipeleka wapi?
Kampuni yetu hii imeanzishwa zaidi ya miaka 20 iliyopita.
Tunazalisha biskuti za aina tofauti tofauti.
Tuko na bidhaa zaidi ya 13.
Chai biskuti, tuna biskuti pia ya Maria biskuti.
Kampuni yetu inazalisha biskuti zinazotokana na malighafi zenye ubora.
Tunakidhi vigezo vyote ambavyo serikali imeviweka.
Uzalishaji bidhaa zetu umezingatia kanuni bora za uzalishaji na afya.
Inatufanya tuwe na uhakika wa bidhaa yetu.
Zina uwezo wa kutosheleza soko letu la ndani na pia zinapatikana
Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Rwanda na Malawi.
Muendelee kutumia bidhaa za Azam Biskuti, bidhaa bora ya Bakhresa.
Kwa mawasiliano zaidi na kwa mahitaji zaidi tupigie kwa namba 0654 84 0261.
Kwenye madini kuna mtu alinipa dili, kumbe kanidanganya, kaniibia zote.
Du, pole sana.
Nimepoteza kila kitu.
Sasa baba, sikiliza, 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 hilo limeisha, niachie hilo tatizo. Tutaenda benki tuangalie utaratibu wao na tarehe zao, kisha tutajua tunalimaliza vipi. Sawa?
Nisaidie mwanangu, napoteza kila kitu.
Shh, shh, shh. Kina Maiko wako hapa nje, Sitaki wasikie chochote.
Mama, pole mamangu kipenzi, pole. Dada yake Jacob nimeshampigia simu, amesema anatafuta ndege ya mapema kesho aje.
Jacob je?
Jacob apokee simu.
Vipi? Ndio tufanye naye biashara au tumtumbwage?
Tufanye naye tu. Mimi ujue nilikuwa namtikisa kidogo, si unajua? Mimi yule jamaa huwaga namzingua zingua sana.
Anyway, simu yako inaita hapo. Nani tena mida hii?
Huyu mwacha apige hadi akome. Mimi si saini kitu mzee.
Kwenu kuna mitikasi kwenu? Yaani na hivyo pia kwangu inaita hapo. Aisee mzee, dada yako anapiga simu hapa.
Sasa pokea, lakini usimwambie kama uko na mimi. Mwambie ujue nilipo.
Kuna banga gani hapa? Hebu ngoja nicheki. Jesalo? Hapana, hapana, sipo naye. Kwa nini? Kuna nini? I say poleni sana, sipo naye lakini ila nikimcheki nitampa taarifa. Haya, asante. Bana, sikia. Wanasema kabisa kwamba Masako yani kama kazidiwa hivi, yani kama kaanguka hivi, afu amemwaisha hospitalini. Vipi huko?
Naona huko kuna message imeingia. Eti mama yako hali yake mbaya, amewaishwa hospitalini, location hiyo. Haya majinga kweli. Yaani ameambizana niambie hivi kwa sababu anajua mimi wakiniambia hivi nitaenda tu.
Mzee. Vipi kama itakuwaje kama ni jambo la kweli, kwa sababu unajua hapa kati mazako pia alikuwa sio hayuko sawa, unajua.
Yaani ilibaki kidogo tu waniwini, lakini hiyo wamefeli, wajaribu namna nyingine.
No. Lakini jitahidi ulizingatie, sababu simu zimeingia hapa zimeambatana.
Nisamee mama yangu, bado sijafanikiwa kumpata Jacob. Umesemaje mama? Sijakusikia vizuri. Mama, unajaribu kusema nini? Usifanye hivyo mama, usifanye hivyo. Mama, usifanye hivyo. Acha mama.
Naomba uniangalizie Jacob, hata kama hamtakuwa pamoja, niangalizie.
Usiseme hivyo mama, usiseme hivyo.
Baba yake ali tu, usimtenge, saidieni.
Mama, Mama. Jamani. Mama.
Unajua ule uwezo umeyeyusha sana.
Yule mzee wa nani hapa? Wapi wanaita hapa kama unataka kwenda Soni hivi. Tanga.
Lakini sema kwa mbinde, lakini japo anajitahidi ana.
Ah, noma wewe, yule mtu mbaya kabisa yule.
Na ndio maana sijai kutaka kumchanganyisha na nani. Kumuunganisha na Deo. Mambo yao wale kama mabomu, kama yani kama manuclear yamekutana hivi. Ah, panalipuka pale. Mzee wa Tanga na nini? Vipi tena? Dudu kwa sawa?
Yajayo kwenye siri.
Alafu hiyo tabia kwenda kubishana bishana. Nimesema ingia ndani.
Oya, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe unajua fika kwamba wewe na Deo mmeshirikiana?
Wajeko. Mbona dadako anasema kwamba mamako?
Sasa yule aliyekuwa kule nyumbani ni nani sasa?
Tunahisi ni pacha Michael.